Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania. Jamani, Dodoma uzuri wake wa asili.
Kipindi hiki cha Safari ya Dodoma kinaletwa kwenu na TRA na Watumishi Housing Company.
Habari, na mimi ni Marin Hassan Marin, na hii ni Safari ya Dodoma, tukilenga mwaka mmoja wa Rais Dr. John Pombe Magufuli, tukijaribu kuangalia hali halisi kabisa ya moja ya chaguzi kati ya chaguzi 10 zilizopigwa darubini kwa nguvu kabisa karibu mwaka mmoja uliopita na kuorodheshwa ni kati ya chaguzi 10 zenye kusisimua kabisa katika bara la Afrika. Chaguzi ambayo imempeleka Dr. John Pombe Magufuli mbele wa Tanzania kwa zaidi ya ushindi wa asilimia 58. Hapa studio namkaribisha moja ya wasomi na wanazuoni wenye hadhi kubwa kabisa hapa nchini Tanzania, Professor Issa Shivji. Karibu sana Profesa, na shukrani kwa kushirikiana nasi na karibu katika bench. Leo hii ni benchi yako wewe mwenyewe ili uweze kuwaambia Watanzania hatua kwa hatua juu ya Dr. John Pombe Magufuli katika kutumikia Watanzania akiwa ni rais wa tano. Kazi yote hiyo itakuwa ikisukumwa kwa karibu na WHC pamoja na TRA.
Nipatie majani ya chai.
Hapa.
Wapi risiti?
Nakupatia change, unataka nikupe tena na risiti? Naomba bidhaa yangu.
Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti.
Na wewe tena unataka risiti?
Mange nisaidie area kubwa.
Mimi napenda watu kama nyinyi.
Ah, nisaidie na risiti ndugu.
Mimi siuzi risiti hapa, mimi nauza bidhaa sawa? Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnachegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpishe huyo mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka.
Naomba chikuti na risiti. Imeangalia kwenye TV ya wewe inasema ulipe na risiti.
Ukienda dukani omba risiti.
Tumeshtuka bwana.
Duka gani unauza bidhaa bila risiti?
Eh?
Tumeshtuka.
Yerewe! Asi nitafanyaje kwa kweli kila mmoja anataka risiti humu ndani.
Unataka nini mtoto?
Biskuti na risiti.
Ukiuza, toa risiti. Ukinunua, dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA. Pamoja tunajenga taifa letu.
Hii kodi ya nyumba tangia nianze kulipa, ningekuwa nishajenga gorofa. Na ukikosa sasa mwenye nyumba anaongea wewe.
Wewe kaka Wewe mkwele.
Hii kazi ya suita itaisha lini jamani? Naam.
Ah. Mbona network simekata vipi?
Umepataje nyumba nzuri kama hii?
Ah, hayo ni mambo ya WHC. Watumishi Housing Company. Kupitia wao watumishi wa umma kama wewe na mimi. Unaweza kumiliki nyumba yako mwenyewe tena kwa bei rahisi kabisa kupitia miradi yao ya Mkundi Morogoro, Kisesa Mwanza, Pongwe Tanga, Dodoma, Kibaha na kwa Dar es Salaam sasa kuna Bunjubi, Kigamboni na Magomeni. Tena utapata kwa bei rahisi kabisa ukilinganisha na wengine.
We, na wapataje na mimi nijistiri?
Fika ofisi zao Golden Jubilee Dar es Salaam au wapigie simu namba 0757437594 au kwa kujaza fomu kutoka tovuti yao www.whctz.org.
Mapambano dhidi ya umasikini, kupunguza makali ya umasikini na kupunguza ile nafasi kubwa iliyopo kati ya alionacho na asionacho ni dhamira kubwa kabisa ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Tunazungumzia uchumi unaotaka kujengwa. Professor Shivji, karibu.
Asante sana. Nakushukuru sana Marin Hassan. Awali ya yote napenda niwashukuru sana TBC kwa kubuni program hii. Ni muhimu sana kwamba tuwe na utamaduni wa kuweza kumzungumzia mkuu wa nchi na serikali yake bila hofu, Kuchambua, kujadili na mara nyingine hata kukosoa. Nafasi kama hii ni nadra sana katika nchi zingine za Afrika. Kwa hivyo inatubidi tuulinde utamaduni huu wa kuweza kuzungumza mambo muhimu kuhusu taifa letu bila kuwa na hofu. Kwa hiyo nawashukuru sana kwamba mmebuni programu kama hii. Jambo la pili, labda niweke wazi kwamba mimi sio mtaalamu aliyebobea kwenye mambo ya maendeleo. Msamiati huu wa wataalamu waliobobea ni wanahabari. Nimefurahi kwamba leo Marina Hussein hakunitambulisha kama mtaalamu aliyebobea. Kwa kweli, kwa upande wangu ni kutoa maoni tu kama msomi. Wataalamu wa maendeleo ni wananchi wenyewe, ingawa hawana taaluma, lakini wana uzoefu, wana uelewa mkubwa wa mambo ya maendeleo. Jambo la tatu, niweke wazi kwamba hayo yote nitakayozungumzia ni maoni yangu, na nia yake ni kuchochea mazungumzo miongoni mwa wananchi, sio kutoa ushauri kwa yoyote yule. Na ningependa nigusie maeneo matatu katika kutathmini mwaka mmoja wa Rais Magufuli. Eneo la kwanza ni mtazamo wa uchumi. Uchumi ndio hasa ni moyo wa maendeleo. Eneo la pili ambalo nitalizungumzia kidogo ni swala zima la siasa na demokrasia, ambayo kwa kweli ni mfumo wa utawala. Na mtazamo wako wa uchumi unaingiliana na mfumo wa utawala ulionao. Huwezi ukatenganisha siasa na uchumi. Ndio maana mara nyingi sana katika enzi ile ya mijadala mikubwa tulikuwa tunazungumzia mtazamo wa siasa uchumi, yani political economy. Na eneo la tatu ambayo nitazungumza kwa muhtasari tu ni kuhusu mtazamo wetu wa mahusiano yetu na nchi za nje, yani nchi za Afrika, nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na nchi za ulimwengu. Mheshimiwa Magufuli alipoingia madarakani akachukua hatua mbalimbali ambazo hazikutegemewa na wananchi wala viongozi. Hatua kama kwa mfano kurudisha nidhamu ya watumishi wa umma. Ukweli ni kwamba hao walijisahau kabisa, yaani kuanzia ngazi ya kijiji mpaka taifa walijifanya kama masultani. Badala ya kuwatumikia umma walifanya kana kwamba umma ndio ni mtumishi wao. Kwa hivyo kwa upande wa Rais Magufuli ilikuwa ni hatua muhimu sana kurudisha nidhamu na kuwakumbushia watumishi kwamba wao ni watumishi wa umma. Tunajua kwamba wengine walifukuzwa, wengine wakatimuliwa. Kauli mbiu ambayo ilikuwa inatumika ni kutibua majipu, na inawezekana kabisa hapa na pale sheria zilivunjwa au taratibu hazikufuatwa.
Sio vibaya kukiri na kurekebisha mambo kama haya ili tusije tukazoea kuvunja katiba na sheria, kwa sababu kuna hatari ya kujenga utamaduni ama mazoea ya kuvunja katiba, na hii mbele ya safari inaweza ikawa na madhara makubwa kwa taifa letu. Jambo la pili ambayo Rais Magufuli alizungumzia sana na alipigania ni ubadhirifu, rushwa, ufisadi na kadhalika, kwa sababu wale wenye vyeo vya kisiasa na watumishi wakuu wa serikali walikuwa wanatumia vyeo vyao kujitajirisha, kujilimbikizia mali, na mambo haya yalienda mbali sana. Nchi iligeuzwa kuwa shamba la bibi kama alivyokuwa anasema Rais Magufuli. Hatua ya tatu ambayo alichukua ni swala zima la ukwepaji kodi, hasa na wafanyabiashara wakubwa na wawekezaji wakubwa. Hapa sizungumzii akina mama ntilie au baba kabwela au kijana machinga, hawa wanatafuta riziki tu. Wale walikuwa wanakwepa kodi kwa kiwango kikubwa sana walikuwa ni wafanyabiashara wakubwa na wawekezaji. Na Rais Magufuli akarudisha utamaduni na nidhamu kwamba kodi ni wajibu wa wananchi, lazima walipe. Jambo lingine ambalo Rais Magufuli alifanya ni kutokusaini mkataba wa EPA, yani ule mkataba wa uhusiano wa kibiashara kati ya nchi za Ulaya na nchi za Afrika ya Mashariki. Hili pia kwa upande wangu navyoona mie ilikuwa ni hatua muhimu, hasa kupeleka ujumbe kwamba hatutakubali kuendelea na uhusiano wa ukoloni mamboleo na nchi za Magharibi. Kwa jumla, niseme tu kwa maneno machache kwamba hatua hizi zilikuwa za muhimu na za kipekee, na kwa kiasi fulani zilikuwa za lazima kupeleka ujumbe kwamba awamu ya tano ni tofauti, kwamba yaliyozoeleka hayatakubaliwa, hayataendelea. Naweza nikasema kwamba ilikuwa ni aina ya shock therapy, yani kuwashtua baadhi ya viongozi na watumishi wa umma waliolewa madaraka na matajiri na wafanyabiashara waliolewa utajiri. Na kwa kiasi fulani Rais Magufuli kafanikiwa kurudisha matumaini ya wananchi. So wananchi walianza kupoteza matumaini, hawakuona mbele ya kesho na kesho kutwa. Na pia kwa kiasi kikubwa alifanikiwa kurudisha uhalali wa serikali. Lakini pamoja na mafanikio haya ambayo ni muhimu kitaifa, huwezi ukaegemea kwa matukio tu, lazima uwe na mwelekeo na mtazamo.
na mwongozo na sera ya kutuongoza, na hasa kuwa na maono au vision ya uchumi wetu. Tunataka kujenga uchumi wa aina gani? Na dira ya uchumi au mtazamo wa uchumi utegemee, navyoona mimi, maswali matatu muhimu. Moja ni tunataka kujenga uchumi wa aina gani? Pili, kwa maslahi ya nani? Tatu, nani watakaokuwa wajenzi wa kujenga uchumi tunaotaka? Katika kuelewa mwelekeo wa Rais Magufuli ya masuala haya, alitoa hotuba ya mwanzo kabisa kwa wafanyabiashara, na mimi niliwahi kufanya uchambuzi wa hotuba hiyo, na nikahisi kwamba Rais Magufuli alikuwa na mwelekeo wa kujenga uchumi wa kitaifa, yani national economy, yani kuondokana na uchumi wa kikoloni au uchumi tegemezi na kuelekea kwenye kujenga uchumi wa kitaifa. Na nilifanya uchambuzi wa hotuba hii. Tofauti kubwa kati ya uchumi wa kitaifa na uchumi tegemezi ni kwamba uchumi wa kitaifa unaangalia ndani, uchumi tegemezi au uchumi wa kikoloni unaangalia nje. Unategemea wawekezaji kutoka nje, unategemea wataalamu kutoka nje, unategemea ushauri kutoka nje, unategemea malighafi kutoka nje, na pia inazalisha kwa ajili ya bidhaa au kwa ajili ya soko la nje. Kwa upande mwingine, uchumi wa kitaifa kwa kiasi kikubwa na kwa kadri inavyowezekana unategemea uzalishaji wa ndani kwa ajili ya soko ya ndani, ukitumia malighafi ya ndani, wataalamu wa ndani, na pia ukiegemea kwenye sekta mbalimbali za ndani, kwa kama nilivyosema, kwa kadri inayowezekana, kwa sababu huwezi kujitegemea 100%. Lakini hasa ni sifa ya uchumi wa kitaifa, ndio maana yake hasa. Sasa ukitaka kujenga uchumi wa kitaifa kuna masharti yake, nitataja machache. Moja na jambo la muhimu kabisa ni kwamba unaweka mkazo kwenye sekta za uzalishaji. Sekta za uzalishaji. Sekta ya biashara inafuata sekta za uzalishaji. Sio kwamba biashara inaongoza uzalishaji, hapana. Uzalishaji ndio unakuwa ni msingi na biashara inafuata uzalishaji. Yaani unapotaka kujenga uchumi wa kitaifa unatangazia umma kwamba tunataka taifa la wazalishaji, sio ya wachuuzi. Pili, katika hali kama yetu, sekta ya uzalishaji muhimu kabisa ni kilimo, ikiwemo pia ufugaji na sekta ya viwanda. Kwa hiyo sekta hizi mbili, sekta ya viwanda na sekta ya kilimo, ndio zinakuwa sekta muhimu na sekta za kimsingi kabisa katika uzalishaji. Na hivi karibuni Mheshimiwa Rais ameanza kuzungumzia swala nzima la sekta ya viwanda, ingawa sijamsikia akizungumzia sana sekta ya kilimo na ufugaji. Labda katika mwaka wa pili atatuelezea zaidi kuhusu mtazamo wake kuhusu kilimo. Ni wazi kabisa kwamba huwezi ukaendelea bila viwanda. Viwanda ni lazima, lakini sio viwanda kwa gharama zozote zile. Tusije tukaletewa viwanda vichafu vinavyochafua mazingira. Kwa siku hizi kuna hasa wawekezaji kutoka nchi za Ulaya na Marekani wanahamisha viwanda vyao vichafu katika nchi zetu kwa sababu ya masharti magumu katika nchi yao. Na mfano mzuri ni Bangladesh. Pia wanaleta viwanda vyao katika nchi zetu vizalishe bidhaa kwa ajili ya soko yao, wakitumia wafanyakazi wetu na wakiwalipa mishahara na marupurupu madogo. Hii pia hatuwezi tukakubali. Hatuwezi tukakubali kwamba tuwe na viwanda wakati wafanyakazi wetu wanakuwa na hali duni. Kwa hivyo tunapokubali uwekezaji katika sekta ya viwanda, hasa kutoka nje, tunakuwa na masharti yetu. Kwanza, tusiletee viwanda vichafu. Pili, kwa wafanyakazi wetu wapewe mazingira na hali inayostahili binadamu. Na tatu, serikali ndio iongoze, iratibu kutokana na mpango wake. Sasa jambo la tatu ningependa kusisitiza ni kwamba hatuna budi sekta hizi mbili, yani kilimo na sekta ya viwanda, ziende sambamba, zitegemeane. Tusitegemee kwa mguu mmoja, tutembee kwa miguu miwili. Kwa maoni yangu, ukitaka kujenga uchumi wa kitaifa unakuwa na sekta hizi mbili, kilimo na viwanda, zinategemeana. Kwa mfano, kilimo kinatoa malighafi na chakula kwa ajili ya sekta ya viwanda. Sekta ya viwanda inazalisha zana za kilimo, mbolea na bidhaa kwa ajili ya mahitaji ya kilimo. Kwa hiyo kuna maingiliano katika sekta mbili hizi. Na sekta zingine, kwa mfano sekta ya usafiri inawezesha, sekta zingine zinawezesha maingiliano kati ya sekta hizi mbili, sekta ya kiwanda na sekta ya kilimo. Unapojenga miundombinu ya usafiri kwa mfano, unajenga barabara zinazotoka vijijini kuelekea kwenye vituo vya reli. Na nilifurahi niliposikia kwamba Rais Magufuli anataka kujenga reli ya kati. Katika nchi kubwa kama yetu, huwezi ukategemea usafiri wa barabara, ni ghali mno. Reli na maji ndio zingekuwa ni njia nzuri na rahisi ambayo tunaweza tukamudu kwa usafiri. Na vile vile sekta zingine ambazo sitazigusia sana kutokana na muda. Lakini swali muhimu katika hayo yote, nani watakuwa wajenzi wa uchumi wa kitaifa? Nani watasukuma gurudumu la maendeleo kuelekea kwenye uchumi wa kitaifa? Na mimi binafsi bila kusita nasema kwamba wazalishaji wenyewe, wakulima, wafugaji na wafanyakazi ndio hasa watakuwa wajenzi wa uchumi wa kitaifa. Siku hizi tumezoea kuzungumzia wawekezaji na sekta binafsi, hasa wawekezaji kutoka nje. Lakini swali linalouliza mie ni kwa hiyo sekta binafsi tunazungumzia ni sekta ipi? Kwa sekta kubwa ambayo ni sekta binafsi ni wakulima. Sekta ya wakulima, wazalishaji wadogo, sio ya umma, ni sekta binafsi. Lakini fikra zetu bado tunaona wafanyabiashara wa mijini ndio sekta binafsi, wenye mtaji mijini ndio sekta binafsi, sio wakulima, sio wazalishaji wadogo. Sasa ukiweka mbele wazalishaji wadogo, bila shaka sera zako zitakuwa zinawawezesha hao wazalishaji wadogo ili waweze kujenga uchumi tunaotaka. Jambo hili ni muhimu kwa sababu ni muhimu kuainisha hasa nani watasukuma gurudumu la maendeleo. Maendeleo ya walio wengi, sio maendeleo ya wachache. Ukitaka maendeleo ya walio wengi, huna budi uwashirikishe walio wengi, yani wazalishaji wadogo kama nilivyosema, wakulima na wafanyakazi. Kabla sijaingia kwenye eneo la pili, Hassan utanisaidia labda nipumue kidogo.
Asante sana Profesa Issa Shivji ambaye tumekuwa tunashirikiana naye hapa studio zetu hizi za Safari ya Dodoma. Bila shaka ameeleza mengi kuhusu uchumi ambao unalenga katika ilani nzima anayoisimamia Dr. John Pombe Magufuli. Kumbuka kwamba ilani imenuia kupunguza makali ya umasikini pamoja na ajira. Asante sana Profesa ambaye tutaendelea kuwa naye. Kumbuka Safari ya Dodoma mwaka mmoja wa Rais inafuatwa kwa karibu kabisa na WHC pamoja na TRA. Hebu tupishe maneno yao kwanza, tukirejea demokrasia ya tano na rais wa tano.
Company WHC ni dhamana ya uwekezaji katika nyumba. Majukumu ya WHC ni kujenga nyumba za gharama nafuu kwa kutekeleza mpango wa makazi kwa watumishi wa umma. Watumishi Housing pia ina jukumu la kuwawezesha wananchi kiuchumi kupitia uwekezaji katika vipande kwa ajili ya kupata faida. Tayari mifuko ya hifadhi ya jamii imewekeza katika vipande vya WHC na baadaye mwananchi mmoja mmoja ataweza pia kuwekeza kwa kununua vipande vya Watumishi Housing Company. Faida ya vipande vya WHC itakuwa ni kupata gawio zuri kwa uwekezaji wako, kutumia uwekezaji wako kama malipo ya awali au deposit kwa ajili ya kununua nyumba au kupata mkopo nafuu wa nyumba, na hivyo kuongeza uwezekano wa kumiliki nyumba kwa mtu wa kawaida. Watumishi Housing Company, nyumba bora kwa bei utakayomudu.
Nipatie majani ya chai.
Hapa.
Wapi risiti?
Nakupatia change, unataka nikupe tena na risiti? Naomba bidhaa yangu.
Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti.
Na wewe tena unataka risiti?
Mange nisaidie area kubwa.
Mimi napenda watu kama nyinyi.
Ah, nisaidie na risiti ndugu yangu.
Mimi siuzi risiti hapa, mimi nauza bidhaa sawa? Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnachegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpishe huyo mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka.
Naomba chikuti na risiti. Imeangalia kwenye TV ambayo inasema ulipe na risiti.
Ukienda dukani omba risiti.
Tumeshtuka bwana.
Duka gani unauza bidhaa bila risiti?
Eh?
Tumeshtuka.
Yerewe!
Sasa nitafanyaje kwa kweli kila mmoja anataka risiti humu ndani.
Unataka nini mtoto?
Biskuti na risiti.
Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Pamoja tunajenga taifa letu.
Mimi ni Marina Hassan Marin na hii ni Safari ya Dodoma inaendelea, na tunajikita kuangalia mwaka mmoja wa Rais Dr. John Pombe Magufuli, na kipindi hiki tumetoa fursa kabisa kwa mwanazuoni Issa Shivji, profesa huyu aweze kuizungumza nchi, na sasa tunajaribu kuzungumzia siasa, demokrasia na mfumo wa utawala. Profesa, karibu.
Asante sana, shukuru. Moja kwa moja niseme kwamba kwa maoni yangu kiini cha demokrasia ni ushirikishwaji wa wananchi wenyewe, hasa ushirikishwaji katika kufanya maamuzi muhimu kuhusu utawala wao na maisha yao. Ndio kiini cha demokrasia, ndio sifa maalum ya demokrasia. Njia za kutekeleza demokrasia zinaweza zikawa mbalimbali kutokana na hali halisi na historia ya nchi inayohusika. Kwa hivyo hakuna msahafu wa demokrasia. Kila nchi, kila jamii ijenge demokrasia kutokana na hali halisi. Na katika hali kama yetu ni muhimu sana kusisitiza ushirikishwaji wa moja kwa moja ya wananchi wetu, hasa mahali pao pa kazi, mahali pao pa makazi, wanakofanyia kazi na wanakoishi. Lakini ili wananchi waweze kushiriki, lazima tukubali kwamba wawe na uhuru wa kuzungumza na kujadili, wawe na uhuru wa kupasha na kupashiwa habari, wawe na uhuru wa kuwasiliana na wananchi wenzao bila kuingiliwa, bila hofu. Bila ya uhuru huwezi kuwashirikisha wananchi katika kufanya maamuzi kuhusu maisha yao. Na pia wawe na uhuru wa kudadisi, kuuliza maswali na kukosoa watawala na viongozi wao. Uhuru hizi ni muhimu na ziko kwenye katiba yetu. Katika hali yetu, demokrasia halisi ingeanzia kijijini, ingeanzia mitaani na kwenda juu. Yaani tunajenga demokrasia kwa msingi wake unakuwa kijijini, kama alivyokuwa anasema marehemu Sokoine, mapinduzi vijijini. Bahati nzuri tumeachiwa na Mwalimu Nyerere muundo mzuri tu wa utawala. Katika mfumo wa utawala wetu tuna ngazi tatu za utawala. Ngazi ya chini kabisa ni kijiji. Ngazi ya pili ni wilaya, mji au jiji. Ngazi ya tatu ni taifa. Na katika ngazi hizo zote tuna vyombo vya kuchaguliwa. Kijijini tuna mkutano mkuu wa wanakijiji ambao ni bunge la kijiji. Tuna halmashauri ya kijiji ambayo ni serikali ya kijiji. Katika ngazi ya wilaya, mji au jiji tuna halmashauri ambayo pia ni chombo cha kuchaguliwa. Na ngazi ya taifa tuna bunge na serikali. Kwa hiyo tuna ngazi tatu za utawala.
Kati ya kijiji na wilaya tuna kata. Kata sio ngazi ya utawala. Kata ni ngazi ya kuratibu. Na vile vile kati ya wilaya na taifa tuna mikoa. Mkoa sio ngazi ya utawala. Mkoa ni ngazi ya kuratibu. Ingawa katika hali halisi mkoa au mkuu wa mkoa au katibu kata wanakuwa na madaraka mengi sana, lakini wale ni viongozi wa kuteuliwa, sio wa kuchaguliwa. Kazi yao ni kuratibu. Kwa hivyo tuna muundo mzuri tu ambayo tungekuwa tunastawisha zaidi ili kujenga demokrasia kutoka chini. Tunafanya kosa tukifikiri kwamba demokrasia inaanzia na inaishia kwenye ngazi ya taifa tu. Tukifanya hivyo moja kwa moja tutamia demokrasia ya umma. Na pili, tutakuta vyombo vya serikali kuu vinahodhi madaraka mengi kupita kiasi. Kwa upande wangu naona kwamba baada ya takriban miaka 20 ya miongo miwili ya demokrasia ya vyama vingi, kuna haja ya kuangalia upya mfumo wetu wa demokrasia. Sisemi kwamba hatuna haja ya kuwa na vyama vingi, lakini kuwa na vyama vingi tu haitoshi kuwa na demokrasia kamili ya umma, yani demokrasia shirikishi. Jambo jingine kwa muhtasari tunapenda kusisitiza tunapozungumza siasa kwamba siasa haiongozwi na amri. Jeshi linaongozwa na amri, lakini siasa inaongozwa na ari. Unawashawishi watu, unawahamasisha, unajadili nao, unawaeleza hali halisi, unawashirikisha na kupata upande wao wa hoja. Huwezi kuwaamrisha tu. Ni jambo ambalo ni muhimu viongozi wetu wajifunze. Mwalimu alijaribu sana kujenga utamaduni huo wa mijadala, mijadala miongoni mwa wananchi wenyewe, sio wanasiasa na wasomi kama sisi tu. Siku hizi tumezoea sana kuwaelimisha wananchi. Mara nyingine inatubidi tukae na tukubali kuelimishwa na wananchi. Marin, kabla sijamaliza eneo hili, ningependa kusema jambo moja kwa unyenyekevu na kwa heshima na taadhima, na hili kwa kweli moja kwa moja ni ombi kwa rais wetu aliangalie swala la Zanzibar. Kwa vyovyote vile lazima tukiri kwamba hali sio shwari. Yanayoendelea Zanzibar ni sio malumbano ya wanasiasa tu, kule tuna mpasuko wa kijamii, na tukiachia tutatoa mwanya kwa nchi za nje kuingilia mambo yetu kwa maslahi yao, na yanaweza kuhatarisha umoja wetu. Kwa hivyo jambo hilo ni muhimu kuliangalia. Marin,
Asante sana Profesa. Labda hapa turudi katika hii demokrasia ya tano. Ni nini maoni yako kama mwanazuoni maarufu na mashuhuri hapa nchini kuhusu kile ambacho kinaitwa au kinafikiriwa kwamba demokrasia labda inabanwa katika zama hizi? Kuna neno fulani wanakuwa wanalitumia istilahi hii ya Kiingereza wanasema dictator. Tafadhali.
Mi naona mara nyingine katika jazba za kisiasa tunakosa uchambuzi.
Mimi kwa upande wangu nisingeita udikteta. Lakini hata hivyo, na kama nilivyosema, ningependa sana kwamba tuwe na mjadala muhimu kuhusu mfumo wa demokrasia. Ndio maana nimesema kwamba baada ya uzoefu wa miongo miwili inatubidi tufikirie kwa undani sana swala nzima la demokrasia, kwa sababu bila hiyo tutakuta kwamba demokrasia inazungumziwa juu juu, inazungumzwa kwa jazba, wananchi wanakuwa watazamaji tu, sio washiriki wa demokrasia.
Sasa na labda kitu kingine ambacho tumeona ndani ya mwaka mmoja ni heka heka za huku na kule, hasa katika muhimili huu wa kutunga sheria, bunge. Unadhani bunge ni uwanja ulio sawa?
Tuna bunge ndio, lakini sasa katika mfumo wetu bunge limegeuzwa kwa chombo cha vyama vya siasa. Tunajua sote kwamba wabunge wanachaguliwa na wananchi ndio, lakini sasa chaguzi zetu pia zina walakini. Siku hizi huwezi ukachaguliwa hata nchini Tanzania, huwezi ukachaguliwa bila kuwa na fedha. Sasa je, hiyo demokrasia ni ya nani? Ya wenye fedha? Na ndio maana nimesema tujaribu kujenga demokrasia kutoka chini. Tufikirie vyombo vya demokrasia kutoka chini. Je, demokrasia kijijini, demokrasia mitaani ikoje? Haya ni maswali ya kujadili.
Asante sana. WHC pamoja na TRA wanaiwezesha shughuli yote hii. Hebu tuwapishe hapa kwanza, alafu tukirejea mtizamo wa Tanzania nje ya Tanzania.
WHC ni dhamana ya uwekezaji katika nyumba. Majukumu ya WHC ni kujenga nyumba za gharama nafuu kwa kutekeleza mpango wa makazi kwa watumishi wa umma. Watumishi Housing pia ina jukumu la kuwawezesha wananchi kiuchumi kupitia uwekezaji katika vipande kwa ajili ya kupata faida. Tayari mifuko ya hifadhi ya jamii imewekeza katika vipande vya WHC na baadaye mwananchi mmoja mmoja ataweza pia kuwekeza kwa kununua vipande vya Watumishi Housing Company. Faida ya vipande vya WHC itakuwa ni kupata gawio zuri kwa uwekezaji wako, kutumia uwekezaji wako kama malipo ya awali au deposit kwa ajili ya kununua nyumba au kupata mkopo nafuu wa nyumba, na hivyo kuongeza uwezekano wa kumiliki nyumba kwa mtu wa kawaida. Watumishi Housing Company, nyumba bora kwa bei utakayomudu.
Nipatie majani ya chai.
Hapa.
Wapi risiti?
Nakupatia change, unataka nikupe tena na risiti? Naomba bidhaa yangu.
Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti.
Na wewe tena unataka risiti?
Mange nisaidie area kubwa.
Mimi napenda watu kama nyinyi.
Ah, nisaidie na risiti ndugu yangu.
Mimi siuzi risiti hapa, mimi nauza bidhaa sawa? Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnachegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpishe huyu mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka.
Naomba chikuti na risiti. Imeangalia kwenye TV ambayo inasema ulipe na risiti.
Ukienda dukani omba risiti.
Tumeshtuka bwana.
Duka gani unauza bidhaa bila risiti?
Eh?
Tumeshtuka.
Yerewe! Asi nitafanyaje kwa kweli kila mmoja anataka risiti humu ndani.
Unataka nini mtoto?
Biskuti na risiti.
Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Pamoja tunajenga taifa letu.
Hii kodi ya nyumba tangia nianze kulipa, ningekuwa nishajenga gorofa. Na ukikosa sasa mwenye nyumba anaongea wewe.
We kaka We mkwele.
Hii kazi ya sui itaisha lini jamani? Naam.
Mbona network simekata vipi?
Umepataje nyumba nzuri kama hii?
Hayo ni mambo ya WHC. Watumishi Housing Company. Kupitia wao watumishi wa umma kama wewe na mimi. Unaweza kumiliki nyumba yako mwenyewe tena kwa bei rahisi kabisa kupitia miradi yao ya Mkundi Morogoro, Kisesa Mwanza, Pongwe Tanga, Dodoma, Kibaha na kwa Dar es Salaam sasa kuna Bunjubi, Kigamboni na Magomeni. Tena utapata kwa bei rahisi kabisa ukilinganisha na wengine.
We, na wapataje na mimi nijistiri?
Fika ofisi zao Golden Jubilee Dar es Salaam au wapigie simu namba 0757437594 au kwa kujaza fomu kutoka tovuti yao www.whctz.org.
Miaka 17 ya taifa linaloitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila ya muasisi wa taifa hilo, mpigania uhuru mahiri kabisa barani Afrika na duniani, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Rais wa tano hivi sasa anahudumu katika taifa hili la Mashariki ya Afrika. Nini picha halisi ya Tanzania nje ya mipaka ya taifa hilo? Profesa, karibu sana.
Asante sana. Katika eneo langu la mwisho kuhusu mtazamo wetu kuhusu mahusiano yetu na nchi zingine, kwa hiyo hatujamsikia sana Rais Magufuli akizungumzia jambo hili. Inawezekana kabisa kwamba aliamua makusudi tu kama katika mwaka wake wa kwanza ata concentrate juu ya mambo ya ndani, mambo ya nyumbani, ili aweke sawa kabla hajafikiria na kushirikiana na mambo ya mahusiano yetu na nchi za nje. Lakini hayo ni muhimu. Mtazamo wetu kuhusu mahusiano yetu na nchi za nje lazima uwe wazi, ueleweke na tuongozwe na misingi ya mtazamo wetu. Jambo hilo hatuwezi tukaliachia mtu mmoja, yani waziri anayehusika, kufanya maamuzi kutokana na hisia zake. Labda tunaweza tukajifunza kutokana na awamu ya Mwalimu. Katika awamu ya Mwalimu tulikuwa tunafahamu mtazamo wetu. Kwa muhtasari tu, labda ningesema kwamba tulikuwa na duara tatu. Duara la kwanza ni bara la Afrika, uhusiano wetu na nchi za Afrika. Na katika hili jambo la msingi tulikuwa tunalisimamia lilikuwa ni ukombozi na umoja wa Afrika. Na katika hili tulikuwa tunapinga kabisa ukoloni, tulikuwa tunapinga kabisa utawala wa kibaguzi wa watu wachache walowezi. Tulikuwa tunapinga kabisa nchi moja kukalia nchi nyingine, hata nchi hiyo ikiwa nchi ya Afrika. Mfano mzuri ni ile ya Sahara Magharibi. Kwa hiyo tulikuwa wazi kabisa, ilikuwa inajulikana msimamo wetu. Duara ya pili ilikuwa ni nchi za kusini mwa dunia, au wakati ule tulikuwa naita dunia ya tatu. Katika hili tulikuwa na uhusiano na nchi hizi za kusini mwa dunia. Lakini pamoja na hii hatukulegeza msimamo wetu, hasa msimamo wa kuunga mkono wale waliokuwa wanakandamizwa, wale waliokuwa wanapigania ukombozi wao, kwa mfano wa Palestina dhidi ya Israel, kwa mfano watu wa East Timor ambao nchi yao ilikaliwa na Indonesia. Kwa hivyo pia jambo hili lilikuwa wazi kwamba Tanzania ilikuwa inasimamia kwa upande wa wakandamizwaji. Duara la tatu ni nchi za kibeberu, nchi za kibabe. Na katika hili moja kwa moja tuliepuka kabisa kuingia mahusiano ya nchi hizi, hasa mahusiano ya kijeshi. Sera yetu na mtazamo wetu ambao ulikuwa unajulikana ulikuwa ni wa non-alignment, yani kuto kufungamana na nchi yote ya kibabe. Kuna haja ya kuangalia mambo haya na labda kuhisha mtazamo huu wa Mwalimu. Na katika hili, kwa maoni yangu, tungeweka mkazo zaidi katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Juzi juzi nilifurahi sana niliposikia kwamba Rais Kabila anataka DRC jiunge na Afrika ya Mashariki. Nafikiri hili litakuwa ni hatua muhimu sana, na Tanzania tutoe uongozi katika hili, tupanue Afrika ya Mashariki, kwa sababu nchi ya DRC ni muhimu sana, na kama tukiachia itaendelea kuwa na migogoro, kwa sababu nchi tajiri, nchi za kibeberu hawataiachia. Kwa hiyo ni muhimu DRC ikiingia kwenye Afrika ya Mashariki. Jambo lingine ambalo ningependa kutahadharisha ni kwamba tuwe waangalifu hasa katika kuingia mahusiano ya kijeshi na ya kiusalama. Tusikubali kwamba ukanda wa Afrika Mashariki wawe na mahusiano ya kijeshi na nchi za kibeberu au nchi kama Israel. Haya yanaweza kutuletea madhara makubwa sana huko mbele ya safari. Mwishowe kabisa, napenda niongeze kwamba tunazungumza mambo haya kwa sababu Rais Magufuli amefungua milango ya kutufikirisha kuhusu hatma ya nchi yetu, na tutumie nafasi hii ya kujadili kwa undani kabisa tunakoelekea, tumetoka wapi, na wanazuoni na wasomi wana jukumu kubwa katika hili. Kila mara mimi nimewahi kusema kazi ya msomi ni kupata habari, kupata taarifa, kupata maoni ya wananchi na kujenga hoja kwa mpangilio mahususi na kuwarudishia wananchi. Ndio jukumu letu. Asanteni sana.
Asante Professor Issa Shivji ambaye alikuwa akizungumza mengi kuhusiana na hali halisi yenyewe alivyoona kwa maoni yake mwenyewe hapa katika safari ya Dodoma. Mimi ni Marina Hassan Marina, hakuna la ziada. Wakati unazungumza kuhusu hii sera ya nje na kadhalika zake, Tanzania ni mwenyekiti wa Troika, kamati ya ulinzi ya SADC, mwenyekiti wa sasa wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo bila shaka wenzetu wanapata kutufahamu mwelekeo mzima wa rais katika Tanzania ya hivi sasa. Asante kwa kutazama. Mwenyeji wako alikuwa ni Marine, kwa niaba ya shirika lako la utangazaji la taifa TRA pamoja na WHC wamewezesha shughuli yote hii, na nakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vingine vinavyofuata hapa TBC.
Yeah. Ay, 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 wo, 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 wo. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu,